Mbeleni tulikuwa na nyumba nini, mafuriko yamebeba, tukatoka tukajenga hizi matarbala, tuko hapo nje. Saa hii joto imezidi, usiku hatulali mpaka tulale nje, ndio hii tumefunga maneti. Mchana ni joto, hatuna mahali ya kukaa. Usiku halaliki, mchana hatuna mahali ya kukaa. Na kuanzia mafuriko mpaka saa hii hakuna msaada wote tumepata, na bado tunaendelea kuathirika joto na umbu pia nayo imekuwa zaidi, watoto wanakuwa homa kwa wengi.
Kama vile mnaona, hata usiku tunalala nje, tunalala mahali kama hapa hivi nje, ndio at least tuweze kupunga hewa kidogo. Hata hiyo masaa za kutokea saa 1 mpaka saa 3 hakuna hewa. Kutokea saa 5 usiku mpaka saa asubuhi hivi ndio kidogo unapata, at least unapata hewa kidogo. Hata mchana hali unaona ndio hii sasa. Tunatembea, ukitembea hatua mbili kidogo umesweat mpaka ujimwagie maji na umwagie maji maybe t-shirt yako kama hii, ndio at least uweze kupata baridi kidogo. Ninaona hali ikiendelea hivi kuwa hivi, tutakuwa tukitembea na mitungi za maji, tukitembea tukijimwagia ili kujipoesha tuweze kufanya shughuli zetu. Hali imekuwa ngumu sana. Unaona kama saizi hii t-shirt yangu nimeiweka kwa maji alafu nikaivaa. Nisipofanya hivyo siwezi, I cannot make any movement actually because it is extremely hot. Ni joto imekuwa mingi sana.
Jua imekuwa kali mpaka usiku. Kama mimi bodaboda hivi nalala mahali kama hapa, na hata ikifika usiku umbu kiukweli inatumaliza. Huwezi lala ndani ya nyumba, na nje pia unapotoka pia umbu wanazidi kutumaliza.
Na joto ya anga siku hizi naona imekuwa kali sana hii joto bana. Mpaka inabidi utembee na chupa.